Naibu Meya, wazo moja nililojiuliza kwamba kwa nini tuna jiji, nikawaza kama miradi yote hii ilitakiwa kutekelezwa alafu haijafanya nini, haijatekelezwa, na tumebakiza mwezi mmoja. Hizi zote page hizi zinaongelea miradi ambayo haijatekelezwa, hizi zote miradi ambayo haijafanya nini, na pesa zipo. Yaani akili yangu ya haraka haraka, yaani ingekuwa mamlaka yangu yote ni kuwafukuza kazi wote, na si tu kuwafukuza kazi. Kule Marekani kule katiba inasema rais anaweza akatoka madarakani kutokana na afya sio na nini na nini. Ya mpaka kwanza hivi hivi hakuna utaratibu wa kutengeneza kwamba ni unangolewa kwenye majukumu yako kwa sababu umeshindwa kufanya nini, kutimiza, na kushtakiwa kwa kupoteza muda wa wananchi. Hapa ni mamilioni ya fedha ambayo yapo. Na ukienda kwenye ripoti ya mwisho hii ya summary utaona serikali kuu ilikuwa imepanga kuleta kwa mwaka fedha bilioni 7 na milioni 900. Imewaletea bilioni 7 na milioni 753. Pesa mlizotumia ni milioni 500. Yaani kuna halmashauri zingine huko hazina pesa, zinalilia pesa, nyinyi zimeletwa bilioni 7 na milioni 500. Mlizotumia ni milioni 500, sawa na asilimia 6.4 ya pesa mlizoletewa. Hivi mnastahili kwa ofisini kweli? Haya. Makusanyo yenu mliofanikiwa nyinyi mmekusanya bilioni 30 na milioni 300. Pesa mliotoa ni bilioni 17 kutoka kwenye makusanyo yenu. Bilioni 10 na ngapi? Lakini mlizozitumia ni bilioni 3 na milioni 900. Yaani kwa lugha nyingine mnazo pesa mmezitoa, si ziko wapi huko mtaani? Sisi zinafanya nini? Bilioni 14 hazijatumika katika mapato ya bilioni 30. Sasa unajiuliza hapa kuna watu wana akili timamu kweli? Wallahi mimi nawapieni. Hii ya halmashauri tutawapiga spana mpaka mtanyoka. Mkurugenzi, tutawapiga spana mpaka mtanyoka. Hatuwezi kuwa na fedha zote hizi. Alafu sasa unakuja kwenye miradi huku hakuna, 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 hakuna. Yaani sasa hakuna nini? Alafu ukisoma ripoti unaambiwa hapa mwishoni tunaenda kuwa na bakaa ya bilioni 20. Yaani kuna hela bilioni 20 zitabaki kwenda kwenye mwaka mwingine kana kwamba kuna miradi tuliokamilisha. Miradi haikamiliki, supplier wana madeni, wanadai, hawalipwi, pesa mnazo, mnaamua sasa mpeleke bakaa. Alafu baadaye tuje kusema mfumo haufanyi. Kuna watu yani Mungu wangu basi tu. Nchi na watu ajabu sana. Sijui hata mna, yani sio hata huwa mnapenyaje. Mimi nawazaga watu si watu wanapataje kazi? Yaani swali kubwa ambalo mimi napita huko najiuliza hivi watu wanafanyaje mpaka wanaonekana wa maana jamani? Kama ushirikina upo hii nchi basi upo kweli. Hauwezi kutegemea all this figure na namba haziwezi kudanganya. Na tukipita kwenye miradi huko tutaona kuna majengo mengine hata jengo lenu la utawala hapo sijui linaendaje. Yaani hata sijui nini kinachoendelea.
Ndio hayo mabishano.
Sasa hapa mmepewa kazi ya kuleta maendeleo wananchi wa jiji la Arusha, umepewa kazi ya kuonyesha nani mkubwa. Sasa hivi hapa kote hapa zabuni ziko, mzabuni karudisha kutangazwa upya kwa mara ya pili. Mradi haujaanza kutekelezwa, idara ya elimu haijawasilisha mahitaji ya katika kitengo cha manunuzi. Zabuni ilikosa mzabuni na kurudiwa kutangaza upya kwa mara ya pili. Mradi haujaanza kutekelezwa, idara ya elimu ya msingi haijawasilisha mahitaji ya katika kitengo cha manunuzi. Hivi kweli ndio staili? Tunaenda kufunga mwaka. Na ukirudi huku ni milioni, milioni, milioni 60, milioni 40, milioni 200, milioni 300, milioni 400, milioni 500. Milioni, yani hatujapata, hakuna. Come on. Leo tutawapiga spana. Twendeni kwenye mkutano.